Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa sipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa kihistoria mara 28 kwenye upande wa soka la Tanzania. Sasa unafahamu kwamba kuna sakata ambalo linaweza kuendelea, sakata la Bwana Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Young African, pamoja na rais wa shirikisho la soka la Tanzania TFF. Uliweza kushuhudia kwa siku ya jana wakielekea kule kwenye kamati ya maadili ambapo waliweza kutoa hukumu ambayo ilikuwa ikiweza kumkabili baada ya mashtaka kuweza kufikishwa kwenye kamati ya maadili. Hapa nazungumzia upande wa TFF kutokana na ile sakata la Bwana Haji Sunday Manara kuweza kuvutana kwa maneno na Rais Karia walipokuwa katika mchezo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup kule Arusha, ambako ulikuweza kushuhudia kulikuwa na clip ambazo zikionyesha kwamba walikuwa na mvutano mkubwa sana jukwaani. Sasa Haji Manara akaweza kufungiwa miaka miwili kuweza kujihusisha na soka pamoja na kuweza kulipa faini ya shilingi milioni 20 kama sehemu ya kosa hilo ambao aliweza kulitenda. Sasa Yanga wao wameweza kulivalia njuga kweli kweli ili swala na kuonesha kwamba wanapinga maamuzi ambao wameweza kutolewa na kudai kwamba kile ambacho kimefanyika hakijafanyika kwa haki na usawa. Sasa inaonyesha kwamba swala hili wanalipeleka hatua za juu kutokana na kile ambacho Yanga wameweza kukitoa, na mimi nakusomea hapa ambacho wameweza kukibainisha. Wanasema kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umepokea kwa masikitiko makubwa uamuzi wa kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF dhidi ya msemaji wake ndugu Haji Manara. Kamati ya maadili ya TFF leo hii tarehe 21 Julai 2022 imetangaza kumfungia ndugu Haji Manara kutojihusisha na masuala ya mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka miwili na faini ya shilingi za Kitanzania milioni 20 pesa taslim kabisa. Adhabu hii inakwenda kuathiri moja kwa moja mchango wa ndugu Haji Manara katika maendeleo ya mpira wa miguu kwenye klabu yake ya Yanga, ligi kuu ya Zanzibar, ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na nchi za jirani Burundi ambazo zimehudumu katika nyadhifa mbalimbali za uhamasishaji na ukuaji wa mpira wa miguu. Klabu ya Yanga inaamini kwamba ndugu Haji Manara hakutendewa haki kwa adhabu hii kubwa ya kufungiwa miaka miwili na faini ya shilingi za Kitanzania milioni 20 zote kwa pamoja. Hivyo klabu ya Yanga inamuunga mkono katika kudai haki yake kwenye vyombo vya juu zaidi ya kimamlaka. Unaona bana, imeweza kutolewa na idara ya mawasiliano pale Young African kwa siku ya jana tarehe 21 ya mwezi huo.
Ambao upo sasa hivi. Sasa hichi ambacho kinachoonekana sasa hivi ni kwamba Yanga wanahitaji kuweza kupanda juu zaidi kwenye shirikisho la soka huenda barani Afrika, nazungumzia CAF, na kuweza kufika kule mpaka kasi kwenye mahakama ya suluhisho la kimichezo kama ilivyokuwa kwa upande wa Bernard Morrison. Lakini ukiweza kutizama kidogo kanuni na taratibu ama sheria za TFF zinavyosema kwamba ukimshambulia mwamuzi ama mchezaji kiongozi mwingine yoyote kwa maneno, kwa vitendo, kabla, wakati au baada ya mchezo, utafungiwa kwa kipindi kisichozidi miezi 6. Swali linakuja, inakuwaje miaka 2? Kifungu kingine kinasema kwamba akitoa matamshi au ishara za matumizi dhidi ya mashabiki, ukitoa matamshi, ishara, matusi yenye nia ya kumdhalilisha kiongozi mbele ya jamii, awe wa TFF, kilabu ama taifa, utatozwa faini ya shilingi milioni 1 na kufungiwa kwa kipindi kisichozidi miezi 6.